Pia toka huko ndani kwangu, toka mjinga wewe. Yaani mwanaume gani wewe kila siku unalewa tu. Nimekwambiaje?
Ah, tulia.
Toka ndani kwangu.
Samani, samani.
Thamani ya nini mwanaume mlevi?
Kumekucha, kumekucha.
Yaani husikiki wewe.
Sinywi tena pombe, sinywi tena, nisamehe sana.
Unywe pombe wakati hapo ulipo umelewa. Ondoka ndani kwangu.
Basi nikwambie, nitazidisha yale mambo yetu ndani, you know?
Wewe. Nimekwambia ondoka, mbona unielewi?
Samehe basi.
Bana toka. Makosa. Ondoka.
Usijali, eh. Naondoka. Oh, muda huu. Mama wewe.
Wewe unaenda wapi? Rudi. Sikia. Rudi tuzungumze.
Ah, tulia.
Wewe. Yaani ukaamua kuniacha mimi kaona bora ende na walivenzi huko akanywe pombe.
Wewe.
Noma noma.
Ni gani?
Wanamuita Stopa Stopa.
Naona umetulia. Haina noma, ngoja tujiendeleze. Magoma yetu yale yapo yale.
Haina noma noma.
Yale magoma ya kucheza hivi hapa.
Yeah. Yapo kama kaa.
Yale ya hivi.
Yapo yote yapo kama kaa.
Haina noma. Ah, kwanza tajiri unasikika mtaani. Watu wanajua umeroga.
Bwana tunapiga story na Stopa live kama kaa.
Eh, tulia.
Sasa mwanangu leo kama mambo fresh kabisa.
Leo niko vizuri.
Wanakuita?
Baba Anjera, tulia. Manzese area.
Yani nikuulize swali la kizushi. Mwangalie mtoto kwanza hapo.
Oya.
Karibu sana EFM mwanangu.
Kwanza umenifurahisha mpaka wachumba wanapatikana hapa. Asante sana EFM.
Mimi nakuuliza swali la kizushi mwanangu.
Yeah. Yeah.
Game kwanza umeanza lini?
Game nimeanza mwaka jana mwezi wa pili, yeah.
Mwaka jana. Mwezi wa pili.
Yeah.
Mpaka leo mafanikio kwenye game?
Naona. Maana nimeanza kupata mademu bila kikomo, you know?
Nipe mafanikio matatu.
Yeah.
Wanamuita Stopa Stopa.
Yeah.
Nimekuona kwenye usanii, ni mwandishi mzuri sana lakini umeamua kwenda kwenye comedy, umeacha usanii.
Yeah.
Nipe sababu, shida nini? Yaani kwa nini usibase kwenye usanii, umeacha usanii umeenda kwenye comedy?
Na unajua mziki mgumu sana, nilikuwa nakaa miaka miwili viewers wanne. Nikaona bora tu nianze kuwachekesha sasa, maana watu wamenuna sana.
Hii naizungumzia hapa kwa mara ya kwanza katika DM iliyonistua sana ni DM ya mwanamuziki anaitwa Rayvanny kusema wewe mwanangu futa hiyo. Hiyo ilikuwaje? Na namuona kabisa kuna mtu kaka fanana na Rayvanny pale. Ilikuwaje?
Ah, pale kuna dogo jetu alikuwa mfano na Rayvanny, you know? Sasa tukaposti pale tukaandika featuring Rayvanny.
Ah.
Yeye akaona pale akasema mdogo wangu sio muda na kuchukulia sheria kali.
Futa.
Futa hilo jina.
Ah, au kumcheki kumuuliza mwanangu nataka nifanye kitu nini na nini?
Ah, mimi nilimwambia tu tulia.
I don't know man. Kuna ngoma nyingi sana ambazo unazo, zingine haziwezi kusikika redioni, zingine zinasikika redioni.
Yeah.
Niambie, una ngoma ngapi sasa hivi, kama ngapi?
Ambazo nilikuwa kwenye mfumo wa comedy. Kama mbili official.
Kama mbili official. Ah, nasikia sasa umekuwa meneja wa msanii mwanangu. Unaona?
Ah, Special Boy. Kijana wangu, unajua na support sometime, unajua tulikotoka bwana tunajijua wenyewe vizuri.
Bwana, mimi kwa kuwa mwanangu amekuja amewakilisha leo, mimi nataka tupate picha pamoja kupitia EFM na mwanetu ni familia. Neno la mwisho mwanangu, kwa mashabiki wanakufuatilia kuhusiana na mziki ambao wewe unaufanya, wamehamia kwenye comedy.
Neno la mwisho. Yeah. Yeah.
Mziki unaacha au unaendelea? Mimi nataka nikuone kwenye mziki kule, Stopa nini, kuchana, kuimba.
Ah, kwenye mziki naacha, hata wao mashabiki waulize. Nikiingia tu kwenye mziki lazima watanikimbia.
Eti shabiki, kitu gani unakipenda kutoka kwa mshikaji?
Nimeshawafurahisha sasa hivi.
Napenda comedy.
Ah.
Tayari tumemaliza.
Kwa muziki utaka haina noma sana.
Mziki uko kushoto sasa hapa.
Tunapata picha pamoja mwanangu, amka tupige picha pamoja kama kawa. Mwanangu njoo tupige picha pamoja mwanetu Stopa kama kawaida, interview ilikuwa kali sana. Tuna enjoy, twende tupige picha pamoja kama kawa.
Wote kwa pamoja tunapiga picha bila kikomo.
Kwa pamoja. Tunapiga picha bila kikomo. Video hiyo mwanangu.
Picha bila kikomo,
Tuambie neno lolote, eh.
Picha bila kikomo.
Hii inaitwaje Stopa? Hebu zungumza lolote.
Ah, hii inaitwa ni EFM. Yeah, inawakilisha.